Kuna sauti ya superstar wa muziki wa gospel Malkia Rose Muhando akimlalamikia Director Jowzey, director maarufu wa music video, kwamba amemfitini. Embu sikiliza hii hapa.
Jowzey, Director Jowzey, nakuita mara tatu. Hiki ulichonifanyia Mungu anakuona. Jowzey, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi, lakini nimemuomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini, unanitolea video mbaya, video nyeusi, watu hawaonekani, hata sura haina, hata mwanga, haina hata ubora. Jowzey, dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikie maneno ya menemene, tukakuandikia, hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa 8 usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea Jowzey itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga, tuna akili, lakini nasema safari nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga, eh? Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa siku usingemtendea hivi? Video inatoka leo iko namna hii kweli? Miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii. Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi? Na wewe bado ni kijana mdogo. Nasema kama ulivyoiharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako. Mungu hatakuacha salama, ili wewe pia uwe fundisho kwa watu wengine wanaotengeneza mambo haya, wanaumiza watu wa Mungu bila sababu. Nimekutenda dhambi gani? Au nikuulize, wewe ndio mmojawapo wa wale waliolipwa pesa na kina fulani ili waniharibie jina langu, ili wanimalize, na ujue mpango mzima nyuma ya pazia. Unalipwa pesa ili uharibu kazi yangu, uharibu jina langu, ushushe thamani yangu, uharibu karia yangu. Nilikulipa pesa yako, Mungu anajua. Nilifanya kazi kwa maumivu makali, nilipata shida zote mimi. Leo unanilipa ubaya ambao sikukutendea, na ungali kijana mdogo, na nimekulipa pesa nyingi. Umeamua kuifitini madhabahu ya Mungu, na Mungu wangu aone sirini ameliona hili, hata nyamaza. Nashtuka na nashangaa, aibu! Wewe ni Mkristo mzima, unawezaje kujifitini mwenyewe?
Jowzey, mambo vipi?
Eh, sema.
Ase kwema kwema. Bwana dai, hii issue ya Rose Muhando utaifanyeje hii?
Hello?
Director Jowzey, ndugu yako Adamu hapa, Soudy Brown.
Kaka tuongee baadaye kaka, naumwa.
Unaumwa sana?
Siumwi bwana. Na mafua kutoka juzi.
Bana nimesikia lile povu alilotoa Malkia Rose Muhando.
Ehe.
Yani Mungu akianza kujibu maombi huko kaka.
Mungu anayemwomba Rozi ndo ninayemwomba mimi, ndo ninayemwomba wewe huyo huyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo bwana. Hamna shida, hamna tatizo. Mambo yote yako sawa.
Vipi, umeshamuomba radhi?
Kazi kwenye nini kaka? Haya mambo yameshaisha, nadhani italieka tu sawa baada akisharudi. Hayupo, madam hayupo actually, ndio maana nadhani hapatikani pia, ila akisharudi tutaweka mambo yote sawa. Hamna shida wala sina tatizo na madam, yeye pia ana tatizo na mimi. Kama upata bahati ya kuzungumza naye, yani hakuna shida. Nadhani ni misunderstanding tu zilitokea kwenye kazi kiubinadamu, all in all tumeshayamaliza, hamna tatizo.
Kwa hiyo unairudia video au unarudia editing?
Mimi nina video nyingi za madam ambazo nimekuwa kufanya na ameshanilipa tayari. Kwa hiyo imeshatoka mbili, nyingine bado na zitatoka, na nyingine bado hatujashoot, tutashoot. Kwa hiyo hakuna tatizo. Ni misunderstanding tu zilitokea, first draft ndio imeuploadiwa. Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Tumeshaelewana, nadhani hizo sauti zinasambaa tu na waondoa watu wasiwasi kwamba hakuna tatizo, hatuna ugomvi, hatuna shida na madam. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Tuendelee kusupport kazi za madam, watu waendelee kunisupport na watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi waje.
Hakuna tatizo, ni misunderstanding. Nadhani madam ataielezea kwa kina kujua nini yeye aliwaza, lakini hamna shida wala tatizo.
Sawa sawa. Kuna kitu amelalamikia, anasema watu kama hawaonekani vizuri, na kweli yani ukiangalia mwangwi mwangwi hivi unamtafuta mtu sura yake.
Sudi, ukifanya kazi kuna kitu kinaitwa first draft kabla ya final touch. So first draft inaonyesha mpangilio wa video utakavyokuwa, ukiridhika ndio mtu unafanya final. Kwa hiyo kuna misunderstanding tu zimetokea hapo katikati, ndio maana nitazielezea tu kaka, sio issue. Kazi zangu watu wanazijua, wewe mwenyewe pia Sudi unajua kazi zangu. Siwezi kutoa kazi ambayo iko chini ya kiwango.
Da, hapo sawa mzee baba. Mimi mwenyewe nilishangaa nikasema hii video director Jowzey katumia kiswaswadu kushuti nini?
Hata wewe Sudi, kazi mbaya, mfano wewe kazi yako mbaya hujaipenda, ni kuna mambo mawili, urudishiwe pesa ama urudishiwe kushuti, si ndio? Sasa kwa nini imetoka iko YouTube? Ndio hapo sasa utakuja kujua baadaye. Lakini wewe hamna tatizo, eh?
Yaani kwa nini alirelease baada ya kuiona iko hivyo?
Ndio swala tu jiulize. Kwa mfano kazi kama mbaya hujaipenda kiasi kile, ina maana aidha irudie kushuti ama urudishiwe pesa. Kwa hiyo nasema kuna misunderstanding tu zilitokea hapa katikati. Kuna watu watatu, kuna mimi, kuna msanii, kuna managers. Kwa hapo katikati kuna misunderstanding kidogo kiubinadamu, sababu mimi ni binadamu, Adam Knows ni binadamu, manager binadamu. Kwa hiyo hakuna kumlaumu, makosa yapo.
Aya, tawanyika!